Sasa katika kanisa letu la hapa Disciples Community Church kuna kitu tunakiita tunu sita za kanisa. Tunu sita za kanisa. Na hizo tunu sita za kanisa tuliweka abbreviation kwamba ni WOMEDIBATE. WOMEDIBATE. Sasa hiyo WOMEDIBATE inatokana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni amri kuu za Mungu. Amri kuu za Mungu. Na jambo la pili ni maagizo makuu ya Yesu. Maagizo makuu ya Yesu yapo manne, ndio ile edibate, yapo manne maagizo makuu ya Yesu. A ni evangelism, ambayo ni kupeleka habari njema. D ni disciples, ndiyo maana tunajiita Disciples Community Church. Disciples ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Alafu ba ni baptize, kwa maana nyingine tunawabatiza. Wakishafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu tunawabatiza. Alafu ile T ni teaching, tunawafundisha. Hatufundishi mambo yetu, hatufundishi hisia zetu, hatufundishi matakwa yetu, tunafundisha kile ambacho Yesu alisema tukifundishe. Na ndiyo maana kwenye Mathayo ile 28 kuanzia fungu la 19 na 20, maandiko yanasema, ndipo Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa disciples, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha mambo yote ambayo nimewaamuru myafundishe. Ndiyo maana ukija hapa kanisani tunafundisha yale ambayo Yesu aliyaamuru tuyafundishe. Hatufundishi mambo yetu binafsi. Ukienda kwenye church group wanafundisha yale ambayo Yesu aliamuru yafundishwe. Madarasa yetu yote hapa kanisani yanafundisha kile ambacho Yesu alituamuru tukifundishe. Na ndiyo maana sisi ambao tunapata neema ya kuwafundisha watu tunaambizana kila siku ya kwamba hatutakiwi kufundisha mambo yetu, tunatakiwa kufundisha kile ambacho Yesu alikisema.